Bwana, tuko mtaani na Mr. Boshen. Unajua wengi mnamfahamu zaidi na amefanya vitu vingi sana kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop, na hapa nipo naye kupiga naye story. Mimi ni German the Lioness Voice. Mimi sitaongea mengi sana, najua mnatamani sana mashabiki wa Amber kuweza kujua ni kitu gani ambacho ametarajia, anatarajia kutupa either EP au album. Ikumbukwe nyimbo ya mwisho ni amefanya na Amber Lulu ambayo nayo imefanya vizuri sana kwenye mitandao. Bwana Amber, mambo vipi?
Yo, kama kaa mzuka mwingi.
Mishes zinaenda. Mwanangu umeupiga mwingi hadi nimetamani.
Ah, nomo tu, au si kawaida.
Pendeza kinoma. Bwana, tunasema kwamba wenye pesa ndo wanakaa mjini, wasiokuwa na pesa wako vijijini.
Kawaida. Hamna, watu wote mbona wapo mjini? Wote wapo mjini.
Lakini wale wajanja.
Wajanja si ndo tupo Kinondoni.
Okay, umekuwa kimya kwa muda mrefu baada ya nyimbo uliofanya na mama mtoto wako, nikimzungumzia Amber Lulu. Tunatarajia album au kuna nyimbo mpya ambayo Amber umetuandalia na mashabiki yako, umeandalia mashabiki zako?
Hapa sasa hivi na mkakati wa kutoa ngoma moja tu kama solo ya kawaida, au sio? EP sina mipango ya kufanya EP kutokana huwa sipendi sana kufanya vitu ambavyo vipo trend, sijui kila mtu anafanya, au sio bwana? Hapa harakati ipo njiani nakuja, watu wangu wasubiri tu mzee, mambo ya maana yanakuja.
Mambo ya moto.
Mambo ya moto.
Ukizungumzia harakati ni kwamba ni nyimbo inakuja au album nzima?
Ni ngoma tu moja, watu wangu nadhani watu wangu wanapenda mimi kunisikiaga hivyo sana, mimi nadhani. Yeah.
Wewe unaona kwamba kwenye tasnia hii ya muziki kwamba ukiwa unakuja na ngoma moja kwa mwaka hivi inaweza kwa kufanya uendelee kuwa kwenye head za mashabiki zako?
Sasa inategemea wewe unakuwa na mkakati gani kwenye kuachia nyimbo. Inategemea mwenyewe uwaga umeweka utaratibu gani kwenye kuachia nyimbo zako. Sijui umeelewa, kama unaweza ukaachia nyimbo moja ndani ya mwaka mzima ikabang. Si unajua ukaachia hivyo hivyo tu yani, si unajua. Lakini sisi tuko sometimes tunaachia ngoma moja tu afu watu wetu wana enjoy mwaka mzima fresh tu, hamna noma.
Nimepita kwenye page yako ya Instagram siku 5 zilizopita na nimeona pale uliweza kuposti na Ngwea akiwa anachana mstari, ukasema kwamba hii ndo kama ni last mcharazo ambayo aliweza kuifanya. Ni kitu gani ambacho wewe Amber Mr. Boshen unakikumbuka zaidi kwenye kipindi cha uhai wa Ngwea?
Kutokana na mwana Cowboy kipindi anapata umauti wake unamkuta kama siku mbili nyuma nilikopo nipo naye kule kwenye shughuli nyingine tofauti tofauti, lakini nilikopo nimemeet naye. Kuna vitu vingi ambavyo aliniambia, si unajua vingi sana ambavyo siwezi kuvimention vyote, lakini aliniambiaga mdogo wangu kaza kwenye maisha yako ya music, au sio bwana? Da, yani sio mchezo bro. Sa hivyo yani. Yani aliniambia yani mzee kaza mdogo wangu kwenye maisha ya muziki, kila kitu kitakuwa poa.
Wasanii wa chipukizi kwenye upande wa hip hop wamekuwa wengi sana. Na wewe ukiangalia kuna mtu yoyote ambaye anafanana au ana muingiliano na Ngwea?
Ai bwana, Cowboy ujue ni da, yule jamani mtu wa kipekee sana yani hata kwenye mpangilio wa bars zake yani ni mtu wa kipekee sana. Da, yule jamaa noma. Sijaona bado, yani mimi sijaona kuhusu Cowboy ambaye pengo lake sijui kaliziba. Hamna, yule jamaa ni mtu wa kipekee sana. Big time kwa upande wangu, lakini mimi naona ni mtu wa kipekee. Sijajua mtu mwingine yeye anaonaje, lakini mimi kwa upande wangu Cowboy ni mtu wa kipekee sana. Sijaona mtu wa kuziba pengo lake bado mzee.
Bado sana. Okay, Kanipa Yote ndo nyimbo ambayo umeweza kuifanya. Wakati Amber anakuletea hiyo nyimbo Kanipa Yote na wewe umeingiza verse yako, kwa nini uliamua kufanya naye? Wengi wakawa wanajaji labda ni kwa sababu
Alafu kitu kimoja nikiwekesa mimi, yeye akuniletea. Sijui umeelewa? Yeye akuniletea mimi ile nyimbo ndo nilikuwa nimeiandika kila kitu. Sijui umeelewa? Yeye ila Daxon ndo alipata, aliona hivi kwa nini asiingie Amber.
Amber.
Sijui umeelewa? Sio kama yeye ndo aliniletea. Yeye akuniletea ile.
Kwa hiyo ni imeandikwa na wewe.
Yani ile ni yani yale material yametokea kwangu.
Na kwa nini mliamua kumpa Amber Lulu na si wasanii wengine ambao wako wengi, kina Gigy Money, kina Lulu Diva, mkaona Amber Lulu anafanya kitu gani special ambacho Amber Lulu alikuwa anaweza kukifanyia vizuri kwenye ile nyimbo?
Maana kwa kipindi hicho ndio nilikopo kwenye cycle yangu, ilikopo ipo karibu sana pia. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana. Yani kufikiria.
Sasa kwa mapenzi.
Yani kipindi hicho alikopo yani muda mwingi alikopo yani kwenye yani huwa tuna meet. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni rahisi sana kumfikiria yeye kwa urahisi. Producer wangu Daxo Charlie ile unajua. Yeah.
Aha.
Yeah.
Ni kitu gani special ambacho umekiona kwa Amber Lulu
Amber Lulu ni msanii mkali sana. Sana sana sana.
na kwenye mapenzi?
Amber Lulu ni mnyama mkali sana sana sana.
Kwa nini mnyama mkali? Nikizungumzia wanyama ni wako wengi, kuna chui, kuna simba, tembo pia ni mnyama mkali. Unamweka kwenye kategori gani na kwa nini ni mnyama mkali?
Mkali, sitaki kuexplain sana, ila ni mnyama mkali na ni msanii mkali.
Mnyama. Okay.
Yeah, kila kitu kipo ni kikali.
Ameweza kuzaa mtoto na tungependa kujua katika malezi mnasaidiana au tayari single mother au single daddy?
No, tupo pamoja kama kawaida. Mimi na Amber Lulu yani tuko pamoja kama kawaida, tunapeana support nini kutoka na hata nisipokuwa pamoja mimi, yani kuna upande upo pamoja na yeye kwenye familia yangu. Yani bado tuko pamoja sana. Yeah.
Kuwa mbali na Amber Lulu na mna mtoto mdogo haiwezi kuwafanya kwamba katika ukuaji wa mtoto ungeweza kumsumbua mtoto, kwa sababu kuna muda utafika utamtaka mtoto na mama pia atamtaka mtoto. Zile nafasi ambazo mlikuwa mmezitengeneza mwanzo zinakuwa kama hazipo tena.
Yani kuwa mbali na yani mimi siko mbali naye kutoka na muda wote naotaka kumuona na naenda kumuona.
Kuna zile mapenzi ya baba kwamba baba all the time yupo na mimi.
Yani labda unataka labda niwe nalala naye. Eh? Anytime nikimtaka kama nataka kulala naye, nalala naye hata ninapokaa ninapoishi. Yani ni kitu sio kitu kibaya kutokana na ni mwanangu, yani inawezekana. Maana hiyo maana hata sisi wenyewe kwani tumekuwaje? Sisi tumekuwa hivyo hivyo tu.
Lakini zama za zamani na sasa hivi tofauti.
Sio kwa ni mbaya, lakini sisi wenyewe tumekuwa mama zetu ndo wanaishi na sisi tu, baba zetu wapo kwenye sehemu zingine, kwenye mitikasi mingine, lakini bado upendo ulikuwa uko vile vile, sidhani kama kulikuwa na tofauti. Ndio maana hadi sasa hivi unaona tupo na bless zote, Mungu ana bless, au sio? Yeah.
Amber Lulu ni mama bora au ni mama wa mchongo? Kwa sababu tunaona kuna zile picha za zamani ambazo in future way hata mtoto akiona anaona mamangu hii ni pabaya sana. Wewe unamchukuliaje Amber Lulu kiukani, ki uso wako unavyomuona wewe Amber Lulu ni mama bora au tu ni mama wa mchongo?
Mi siamini kama kuna mwanamke ambaye anaweza akawa sio mwanamke bora ukiachana na Amber Lulu, au sio? Lakini ni mtu bora. Yaani mimi siamini kama kuna mwanamke tunaweza kusema sio bora, sio Nyonzo Binivule. Hamna.
Kwa ni bora, anajali mtoto.
Ni bora. Ni bora sana. So yani ni bora. Bora. Yeah.
Je, kuna kachansi chochote ambacho kinaweza kikatokea wewe na Amber Lulu kurudiana?
Mimi na Amber Lulu tuko pamoja kama kawaida, tuna chat, tuna support zote, tuna kwa sasa yani kila kitu kipo poa.
Unajua nimeuliza kwa sababu kwenye page ya Instagram, Insta story, Amber Lulu anaposti sana akiwa na wanaume, kafanya hivi kafanya vile. Sasa na wewe ukisema kama unasema kwamba mko pamoja.
Sasa nikuweke sawa. Umeona kwa sasa sijui Amber Lulu, sijui kamposti Nyonzo, sijui kamposti Binivule, sijui kamposti nani, sijui kamposti nani. Yule pale yani mimi naonaga ni wale ni watu ambao yule anafanya matangazo kwenye page yake. Kwa hiyo sometimes kuna watu wanakopo wanataka kutrend, mimi naamini. Kwa hiyo wale ni watu ambao anawatrendisha kwa yeye kwa manufaa yake, au sio bwana, na kwa maisha yake ili aendeshe maisha yake. Mimi naamini nyama tu mzee.
Unyama unyamani.
Hivyo yani mzee wangu, yani hivyo tu yani mzee.
Okay, tukienda zaidi tunasema kwamba mwanamke bora ni yule ambaye anaweza kumjali mpenzi wake au kumjali mume wake. Amber Lulu mmekuwa naye kwenye mapenzi. Je, anafaa kuwa mke bora au vipi? Kuoa anaweza kuolewa?
Unang'ang'ania sana kwenye Amber Lulu, tutoke kwenye Amber Lulu, tuingie hata kwenye BOB Michabani nini nini.
Tunamaliza maliza hapo, tunamaliza maliza hapo.
Amber Lulu yani tayari yani nishaua maswali yake, ni bora nini vyote Binivule vyote nimemaliza.
Kwa hiyo nyota 5 za kwake Amber Lulu.
Salute sana yani Miaka buku niweke labda.
Okay, fine. Tukiama kwenye upande, tukitoka kwenye upande wa mapenzi tukaenda kwenye upande wa muziki, TMT Tanzania Music Awards ndo zimeanza mwaka huu na watu wamechukua tunzo. Wewe Emba Boshen, una mpango gani kwenda kuichukua ile tunzo katika mwakani kwenye categories ambazo ungeweza kuwania?
Ndio maana tunajitahidi kutengeneza mziki mzuri ili tuwashushie mashabiki zetu waweze kusikiliza, waweze kuenjoy na waweze kuchagua siku yoyote ambapo zitatakiwa kuingia kwenye mashindano ya aina yoyote. Hicho ndio kitu kikubwa mimi naona.
Utofauti wa muziki wa zamani kwenye upande wa hip hop na sasa hivi ni upi?
Utofauti sasa hivi, yani sasa hivi kitu kikubwa mimi naona music sasa hivi inahitaji sana uwekezaji mkubwa, hata kwenye video, kuanzia production ya chini hadi ya kumaliza inahitaji. Huo ndio tofauti mkubwa. Yani zamani watu walikuwa wanachukulia tu poa poa, mtu anaweza sijui akatoa 50,000 sijui nini akamaliza vitu vyote, sijui akatoa laki akamaliza. Ila mimi naamini sasa hivi ili uweze kweli kufanya biashara kutokana na muziki ni biashara, inabidi uweze kuwekeza kwa ukubwa zaidi ili uweze kufanya biashara yako vizuri, kuwafikishia watu unavyotaka.
Una ndoto labda ya kuwa na kampuni yako mwenyewe Emba Boshen kwa ajili ya music au kumsaini mtu kwenye kampuni yako kama mwanamuziki wako kummiliki?
Hizo ni ndoto ambazo yani kutokana hadi muda huu ndoto hiyo bado, ila ni ndoto ambayo ukiwa na kipato kikubwa, unajua ndoto hiyo mimi naamini inakuja baada ya kuona una kipato ambacho cha kuweza kumsaidia mtu mwingine pia awepo na yeye awepo ulipokuwa hapo. Sijui umeelewa? Yani kipato hicho Mungu akikizidisha inshallah, yani ni kitu kikubwa sana na ni baraka kumsaidia mtu mwingine pia.
Emba, una management
Yeah, of course.
na iko fresh na kupull up vizuri?
Fresh, BOB Micharazo, MJ Record, wote wanasimamia.
Vipi kwenye masuala ya kwenda kufanya show? Maana tumeona una safari nyingi sana za kwenda South Africa na tunatarajia kuona labda collaboration na watu wa South Africa, au kuna mchongo wote South Africa unaenda kufanya zaidi ya muziki?
Kule sometimes huwa naenda kuvisit brothers, au sio bwana, na kufanya shopping kwa sababu ya kwa ajili ya kuleta bidhaa ili watu waendelee kupendeza hapa mjini, au sio? Ni kitu hicho ni kikubwa. Pia project zipo, ila bado sijawa wazi kuziweka wazi hizo project. Ni kubwa sana ambazo zinahitaji uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nisingependa kuwa confuse watu. Kuna project zipo zitatoka, ila hizo bado nisingependa kuziweka wazi kwanza. Yeah.
Tunasema kwamba muziki sasa hivi umebadilika, si Bongo Flava wala hip hop sehemu zote, na tunaona wasanii wenzenu wakubwa wakubwa wakiwa wanafanya vitu vikubwa sana, matamasha nje. Je, wewe Emba Boshen, kuna mchongo wote kwenda kufanya labda Marekani, sehemu yoyote China au wapi muziki?
Mimi naamini opportunity inapojitokeza, na kama hiyo opportunity ukipima kwa mizani yako ukiona ina faida, sidhani kama unaweza ukaenda nayo tofauti. Lazima uta pull up man nigga.
Uta pull up socks, utafanya jitihada.
Yeah man.
Bwana ukipewa
Hizo ni opportunity. Opportunity.
opportunity jamani, tusije tukatema wengine hawatuelewi.
Opportunity my nigga.
Jamani ni
Unajua ni nini? Unajua sisi unajua ni watoto wao wa Kitanzania, alafu kwa hiyo tunajitahidi sana sometimes kujosha josha.
opportunity.
Yeah.
Nimedaka hiyo mwanangu, nimeidaka sana.
Nayo mzazi na.
Bwana, ukipewa nafasi ya kuchagua wasanii Harmonize na Diamond Platnumz, wewe utadondoka wapi?
Da, mi mzee hapo da, yani mwanangu hapo mi no comment kutokana da, sijui nikwambie.
Kwa nini no comment?
Comment, siwezi comment kokote. Mi mtu yote atadondosha mziki mzuri kwa wakati mzuri, mi nitakuwa upande wake.
Sasa ndo unaangalia mfano wote sasa.
Ndio maana nimekwambia, yani kutokana mtu yoyote atadondosha flavor ambayo mimi itanikuna, uje muda huu atakuwa mwanangu.
Wewe. Kwa Harmonize sasa, flavor gani ambayo imekukuna zaidi? Tukianza na Harmonize.
Na niga, mi niga akanifurahisha kwenye outside, yani pale outside naona ni mikato ambayo mimi naielewa, sio.
Ile
Mi outside sijataka, yani outside yote ile mimi nimeielewa.
Umeelewa yote.
Yeah. Yeah.
Na tukirudi kwenye upande wa pili kwa Simba.
Simba, ngoma za Simba ujue nyingi, mi Kanyaga labda ndo nilielewaga. Ni ngoma za Simba afu waga sizijui nyingi sana, ila Kanyaga ile kwa upande wangu ni ya kiniga zaidi.
Ya kiniga zaidi.
Yeah.
Kipande gani ambacho umekiona ni kiniga zaidi kwenye Kanyaga?
Sijakiona chochote, lakini kwa ujumla vyote ni unyama.
Unyama unyama. Bwana, katika upande ambao yeye ameupenda zaidi ni Kanyaga ya nani, ya Simba. Mimi nasema kwamba nimepiga naye story tosha. Najua wengi mlikuwa mnatamani kujua ni kitu gani ambacho anafanya na vitu gani ameandaa. Bwana, kuna mzigo umeshaambiwa, mzigo mpya unakuja kutoka kwa Amber Boshen, alafu zile story fulani hivi kuhusiana na mababy mama. Unajua tukatoa nyota zake tena, alafu tu vingine kasema viwe siri. Mimi niseme tu kwamba nimemaliza kiaina yake. Mimi ni German the Lioness Voice na hii ni Kasi Media. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bwana Amber, wape neno la mwisho kama unawachania wachanie mara ya mwisho alafu waage kiaina yake babu.
Okay. Hello Mr. Boshen. Tembezee widi kusudi niamshe motion. Niwe na dream kama za Dash na Doshen. Kaja juze.
Hello Mr. Boshen, tembezee afu kaja juze. E bwana, nimemaliza. Behind the camera, jirani ndo anafanya kila kitu kinakuwa poa. Unyema unyemani, goodbye.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.